Wasanii wao wanaangalia sana hizi distribution ambazo wanaenda kufanya nazo kazi. Ni mara mia kama kuna vitu hujaelewa, kuwatafuta watu wenye uelewa zaidi ili kuweza kupitia kipengele hadi kipengele, ili mwisho wa siku sasa ikija kwenye hivyo vitu ambavyo vinakuja kutokea baadaye, mmebadilishana mikataba na nini, vinakuwa tayari toka mwanzo ulikuwa unavijua.
Isiwe shida.
Ndio maana tumekuwa tukiongea hata kwa upande wa wasanii ambao wamekuwa wana sign na hizi record label. Zingatia mikataba. Watu wengi waga tunaonaga kwamba kitu fulani unakiona kama ni tayari hujasoma vizuri, unanielewa?
Mtu anaona dili, mtu akisikia dola 100,000.
Kwa sababu mara nyingi wengi wetu hata tukipewa mikataba huwezi ukasoma makaratasi 8 9 10, unaona tu bwana hawezi kuwa tusaini tu.
Lakini wanasheria wana huo muda.
Si unanielewa?
Na pia unaweza ukapewa na pia unaweza ukapewa
Though yeye alisema na mwanasheria wake, lakini I'm not really sure kama mwanasheria alikuwa hajaona kama kuna kipengele kimeandikwa hivi.
Lakini pia unajua kingine ambacho kipo, unaweza ukapewa hizo karatasi hata kama ni nane ukazisoma, lakini uelewa unakuwa tofauti kwa sababu kwenye sheria kuna lugha zao.
Usielewe.
Yaani kuna neno dogo tu anaweza kalitumia, lakini baadaye likakufunga.
Likakufunga. Yeah.
Kwa hiyo kisheria kuna namna yake ambao wao wanatafsiri yale maneno. Wewe unaweza ukaona tu imeandikwa kawaida, lakini kumbe kisheria hiyo haimaanishi hivyo.
Ina maana.
Kwa hiyo lazima upate ushauri, na ndio maana pia wasanii wengi wanashauriwa kuwa na mwanasheria wao personal, kwa sababu anao uwezo wa kunegotiate, kusema hapana, kipengele hicho badilisheni, wekeni hivi. Na tumeona makampuni mengi yamekuwa yakifanya kazi na hata wasanii kwamba bana, mimi nitasaini, lakini katika upande huu naomba iwe hivi, katika upande huu naomba iwe hivi.
Namba iwe hivi, yeah.
Kuna mtu alishawahi kutumiwa mkataba, alafu kwenye kukawa kuna kipengele endapo ikitokea hatujaelewana na ikatokea labda kufika mahakamani, kesi itabidi iwe inafanyika nje ya hiyo nchi. Umeona?
Ushaona sasa.
Kwa hiyo inabidi huyo msanii iwe anasafiri kila wakati.
Usafiri. Oe.
Lakini aka negotiate, akaomba, akasema kwa kuwa kazi mimi nafanya kwa East Africa na mimi fan base yangu kubwa ipo East Africa, naomba sheria ziwe za East Africa.
Na wanakuwekea kipengele ambacho utajichanganya tu.
Utaingia tu. Wewe si umeshasema pale mtu kaona mkwanja.
Utaingia tu. Ndio maana nasema mara nyingi tu tunajitahidi sana, ukiona hata kuna vitu hujavielewa zaidi, hebu tafuta watu ambao wanauelewa zaidi before huja sign, ili mwisho wa siku sasa unaweza kujikuta ndio umeingia kwenye hayo matatizo bila kujua.
Usio na pupa. Usio na pupa.
Na mkataba huwa na watu wanaamini kwamba wewe ulisign, hii si sign yako. Yaani watu wakishamaliza kwamba hii ni sign yako, maana yake ni kwamba ulisoma ukaelewa.
Umejifunga. Alafu inakuwaga inauma. Inakuwa inauma.
Sababu mara nyingi sisi unafanya kazi na agents mbalimbali, wanakuletea mkataba, unaona jamani, kwani hapa kipengele kipi?
Hela hii.
Unaona kabisa nini, unaambia kabisa nionyeshe chenye hela na muda wa kufanya kazi. Baada ya hapo makaratasi mengine unaacha nao, unadondosha tu wino baba.
Alafu si unajua, alafu inakuwaga, alafu unakuwaga una ile kwamba muda wenyewe miezi 3.
Miezi mitatu.
Ina maana mimi sinapiga hapa chap namaliza.
We.
Kumbe wewe miezi 3 mzee wangu ni kipengele.